Pevu mbele ya Mbeya Kwanza. Ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu 2021-22, Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza katika uwanja. Kwani Mbeya City tayari wameshinda mchezo wao wa kwanza, na Mbeya City baada ya kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza leo hii wameanza na kikosi chao ambacho kiliwapa ushindi dhidi ya Tanzania Prisons, Jela Jela Tanzania Prisons, wakati Mbeya Kwanza nao pia wana asilimia kubwa ya kikosi ambacho kilianza na kupata ushindi katika uwanja wa Mabatini pale dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Kocha mkuu Matias Lule amefanya kazi ya ziada msimu uliopita kuibakisha Mbeya City 30 wakiruhusu. Kocha Hererimana Haruna akikabidhiwa majukumu ya kukinoa kikosi cha Mbeya Kwanza, akipuliza kipenga kwa sheria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni ligi kuu ya Vodacom, hii ni ligi kuu Tanzania bara, na Mbeya City wakianza kwa rapsha, lakini wanakaa imara na kuondosha vijana wa Mbeya Kwanza. Mchezo wa mpira mrefu wanakaa, lakini bado nafasi wako mpira chini kule, wanacheza na kuondosha na kutoa nje. City mchezo kona kuchonganisha ndani huko, bado hujaondoka sawa sawa. Richardson Ng'ondya, bado nafasi ile kwa Mbeya City. Mwamuzi anasemaje? Amefunika mkwaju wa penalty Liston Hiari. Ni mpira uliochezwa na Richardson Ng'ondya, akaucheza ndani, ukachezwa kwa kichwa na David Mwasa Mboga Mboga. Leni Eliud Ambokile, Ambokile anacheza mlinda mlango. Wow! Anakuwa shujaa dakika za mwanzoni kabisa kipindi cha kwanza, mlinda mlango wa Mbeya Kwanza Richardson Ng'ondya. Richardson ametoka mlinda mlango Ahmad Juma. Weka kona moja ndani huko, cheza kichwa mparaza, mpira unakwenda nje. Cross kona ile ya Richardson Ng'ondya ilimkuta Paul John Nonga. Haya, Richardson Ng'ondya weka mpira mmoja ndani huko, wanakaa imara kupitia Geoffrey Muha, Seleman Madeleke, bado nafasi kwa Mbeya City. Ibrahim alicheza mlinda mlango Ahmad Juma, ukamkuta Selemani Ibrahim na mguu wake wa kushoto haukuwa na macho ya kutosheleza. Pigwa mpira moja ndani huko, anacheza Harun Mandanda. Ameupaka mafuta mpira ule anakwenda juu ya mtambaa panya. Salum Chuku na kona tena kwa Mbeya Kwanza, yeye tena Harun Mandanda. Foul. Kadi ya njano akionyeshwa Paul Peter Kasunda. Kenneth Kunambi, mpira umepita ule, nafasi ile anatoka na kunyaka mlinda mlango, anaingia bado kwa kasi Crispin Mashemvuni nyuma ya mpira, cheza mpira mmoja wa kudondosha ule, anakataa Richardson Ng'ondya, bado nafasi Ibrahim. Wow! Wow! Paul John Nonga, Paul John Nonga anaonyanyua mashabiki wa Mbeya City katika uwanja wa Sokoine. Wamebana kwa dakika 44, hii imewashinda. Paul John Nonga anakwamisha mpira kambani kwa kuandika bao la kuongoza kwa Mbeya City. Dabi ya kwanza ya Mbeya inaanza kwa furaha. Angalia mpira ambao ulijaza Selemani Ibrahim na Paul John Nonga akiwa katika eneo la sita. Dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dabi ya kwanza ya Mbeya zinamalizika, wanayoshiriki kwa mara ya kwanza. Karibu sana. Hiki ni kipindi cha pili, dakika 45 za mwisho za mchezo huu. Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza. Hii ni Mbeya Derby. Salum Chuku. Chuku Sao amekataa katika kikoi kile, ameingia Peter Mapunda. Mabadiliko ambao wameyafanya, wana shauku ya ushindi, isipokuwa wana shauku ya kuona timu zao, kwani zawadi ni kutokana na Pasi kwa mpira moja ndani na kamata Harun Mandanda. Kenneth Kunambi Ambakisye. Ya unajua kabisa hayo ya kimbea mbea hayo majina. Miza Cristom, nafasi ya kuweka cross, anafanya hivyo Ndushi! Goal kick. Mbawa. Cross nzuri sana ya Miza Cristom. Uunganishaji mzuri lakini ondoka sasa. William Edgar jaribu kupambana bado. William Edgar weka mpira moja cross ndani huku Ngushi tena wameingiliana wenyewe. Douglas Ambakisye kenda bench na nafasi yake foul. Sasa kadi ya njano inatoka kwenye mfuko wa Liston Hiari. Kionyesha kadi ya njano L. Cheza mpira ndani huko anakamata mlinda mlango Harun Mandanda. Wekwa mpira mmoja ndani huko anapangusa mlinda mlango Hamadi Juma. Pononga. Peter Mapunda amekamata mlinda mlango Hamad Juma. Juma Loisio anachezea foul, ni free kick faida. Yeye ndo amecheza foul. Ni free kick faida kwa Paul Peter. Salom Chuku. Salom Chuku anaitwa na mwamuzi. Paul Nonga anajaribu kumpoza Leston Hiari, anaangalia kwanza afya ya Juma Loisio kabla ya kuamua chochote, ila ni mpira wa adhabu, faida kwa Mbeya Kwanza. Chukua cha kiungwana Juma Mwambusi akiwa ni miongoni mwa watu waliokuwa jukwaa kuu pale akiwanga kwa mpira mzuri ndani huku anakataa na kuondosha Mbeya City. Gia Frankie Kobela kuchukua nafasi ya Paul John Nonga, mfungaji wa bao pekee la Mbeya City. Paul John Nonga nafasi yake inachukuliwa na mshambuliaji wa zamani wa Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Frankie Kobela imewekwa pasi moja nzuri akitafutwa Peter Mapunda, jaza cross ndani huku, nafasi nzuri Ng'ondya! Sokoine ina rangi ya zambarau. Richardson Ng'ondya, tremendous, fantastic. Peter Mapunda baada ya kufunga bao la kwanza la msimu huko Mbeya City anatengeneza bao la tatu kwa wanakoma kumwanya. Kuna goli na magoli mazuri. What a setup and what a finish! Wana mlima mzito wa kupanda vijana wa Mbeya Kwanza. Cheza mpira mbele huko. Ngushi! Wow! Crispin Ngushi anawaambia uwanja wa Sokoine lazima uchanganyike rangi. Sio tu rangi ya zambarau, dhahabu nayo itawale. Crispin Ngushi amewakosa mara kadhaa. Salum Chuku. Foul. Chuku. Mambo yote mjini sasa, kwa mpira moja ndani huko anatoka mlinda mlango Harun Mandanda ameteleza kwenda kushunga bado Kenneth Kunambi, kazi inakuwa nzito. Paul Peter kamata mlinda mlango Harun Mandanda. Tena kasi nzuri ya Miza Cristom. Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi with a beauty! Crispin Ngushi Kia dabi dakika ya 87, Crispin Ngushi acrobatic ya maana mno, akupe nini tena? Furaha walionayo Mbeya Kwanza ni ya kiwango cha juu mno. Mbeya Kwanza wana level scoreboard, mzani wa jiji la Mbeya umebalance. Abu, angalia mpira aliocheza Oscar Mwatanga, what a strike! Bao la viwango vya SGR. Boli Siraji Juma akiingia kwa upande wa Mbeya City kuchukua nafasi ya Richardson Ng'ondya, mfungaji bao la pili la Mbeya City, na mashabiki wa Mbeya Kwanza wakiwa wameliamsha dude. Siraji Juma alimaliza msimu. Dabi ya kwanza ya jiji la Mbeya inamalizika kwa sare. Full time katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Dabi ya Mbeya ikimalizika kwa uburudani wa hali ya juu. Mbeya City 2, Mbeya Kwanza 2. Bye bye na wakati mwema.